Praise the Lord. Tunashukuru Mungu kwa asubuhi njema ambayo ametutunukia tukaione. Tunampa utukufu wote. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nataka nishukuru viongozi, Bwana akaweze kuwabariki. Mtumishi wa Bwana Pastor Rose pamoja na Pastor Karanja, Mungu awabariki kwa juhudi zenu na kwa kazi nzuri mnayofanya. Nataka pia nimpe Bwana utukufu kwa ajili yao, kwa ajili ya kusimama na huduma hii kufika mahali imefika. Bwana akaweze kuwabariki sana. Praise the Lord. Tuwapigie tu makofi ya kile. Amen. Mungu awabariki sana. Nataka pia nishukuru our dear Pastor Moses Lumumba kwa kusimama katika maombi mahali hapa. Bwana apewe sifa. Kuna maombi ambayo yanaendelea hapa tangia Jumanne ambayo ni Tuesday from 5 to 7. Bwana asifiwe. Na wanafanya bidii sana na timu ya waombezi. Nataka niseme Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Wamekuwa hapa asubuhi na mapema wakiwasha moto na wamefanya kazi njema. Mungu awaongeze. Tuwapigie tu hao watumishi wa Bwana wazuri makofi kwa ajili ya juhudi ambazo wanafanya. Na pia sitakumbuka praise and worship. Praise and worship, Mungu awabariki. Jana wamekuwa hapa. Nilitoka hapa kama wako ndani ya maombi. Bwana asifiwe. Walikuwa deep in the spirit, na tunampa Mungu tukufu kwa sababu ya kazi njema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, pia tuwapongeze kwa makofi mazuri. Mungu awaongeze na Mungu awatende mema. Praise the Lord. Na viongozi wengine wote, Mungu awabariki kwa ajili ya kusimama katika ibada hii pamoja na mke wangu. Mungu akubariki kwa ajili ya kusimama pia na huduma hii. Asubuhi ya leo nataka nizungumze, kichwa cha ujumbe wangu kinaelekea kwa maono. Bwana asifiwe. Imani inayobeba maono. Imani inayobeba maono. Praise the Lord. Imani inayobeba maono. Biblia inasema kwamba taifa ambalo halina maono limeangamia. Hakuna mahali linaenda. So without vision, anybody ambaye hana vision anakuwa careless in life. Bwana asifiwe. Anakuwa careless. Hawezi taka kujali ya kwamba ni kitu kipi ambacho kinaweza kutukia. Na wakati mmoja nilikuwa na Brother Evans, kuna mashini ya kuagulisha vifaranga, tuliweka mayai. So ilipofika siku ya 18 nilienda nikachukua yai moja ili ni test, nipasue nione kweli hii mashini inaweza kutoa kifaranga. Nilipopasua nilipata kifaranga inapumua. Bwana asifiwe. Lakini unajua nimeiua. Praise the Lord. Niliregret kufanya hiyo kitu. Mpaka ndugu akaniambia, wewe sasa umeanza kupunguza hesabu ya hii vitu. Bwana asifiwe sana. So ukiwa na vision, hata kile kidogo utakidhamini. Bwana apewe sifa. Ukiwa na vision, kuna baadhi ya mambo ambayo utayaendesha katika utaratibu fulani. Utakuwa na mpangilio katika kila jambo ambalo unatenda. Kwa hivyo tunapojifunza kuhusu imani inayobeba maono, imani inayobeba maono, imani ni Tukisoma in the book of Hebrews 11 and verse 1. Hebrews 11 and verse 1. Waibrania. Na kila mmoja wetu nataka tuelewe kwamba Mungu ameweka, kuna kitu Mungu ameweka ndani yako ambacho anataka kabla ya wewe kuondoka hapa duniani ukaweze kukitimiza. Kuna mwito, kuna kazi ambayo Mungu ameweka inside your life. Praise the Lord. Amen. Kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani ya maisha yako. Lakini you need faith. Unahitaji imani kwa ajili ya kile kitu kufanyika. Maana Bible inatuambia katika kitabu cha Wakorintho wa pili 10 mstari wa pili nasema kwamba vita vyetu sio juu ya nyama na damu. Now, kwa hiyo vita you need faith. Bwana asifiwe. Unahitaji imani kwa ajili ya kupigana hivyo vita. Unahitaji imani, na kwa hivyo imani katika kitabu cha Waibrania 11 mstari wa kwanza inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Bwana asifiwe. Ni kukuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Mambo yatarajiwayo ni yale mambo ambayo Mungu anatuonyesha. Mambo yatarajiwayo ni yale mambo ambayo Mungu ameshatupatia picha, tumeshaielewa vizuri, tunajua ya kwamba tunapotoka mahala hapa tunaenda sehemu fulani. Kwa hivyo hiyo sehemu ambayo tunaenda, Mungu anahakikisha kwamba una picha, una ramani, una ufahamu wa kile kitu ambacho unaenda kufanya. Bwana asifiwe. Hallelujah. So Mungu that's why Mungu hutaka kutuonyesha kile ambacho anafanya kabla hajafanya. Bwana apewe sifa. Anataka kukileta katika mawazo yetu ndiposa tukaweze kukishika, tukaweze kukifikia. Amen. Hauwezi kufika ama hauwezi kufikiria kitu ambacho hakijaumbika katika akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kufikia kitu ambacho hakijaumbika katika mawazo na akili zako. Na ndio maana huwa nawaambia, wakati Mungu alikuwa anaita Musa, alitaka kumuonyesha picha ambayo iko mbele yake. Alitaka kumuonyesha future, kile ambacho anaenda kufanya kwa nyumba ya Farao. Alimuonyesha kile ambacho anaenda kufanya kwa wana wa Israeli. Na kwa hivyo hata Musa mwenyewe akianza kuleta maswali kwa Mungu, Mungu aliyavumilia, hakumjibu vibaya, kwa sababu alielewa Musa anataka kufahamu. Ni kama mtoto aliye kwenye darasa, anapouliza swali anauliza kwa sababu anataka kujua, na kwa hivyo mwalimu anakuwa na subira ya huyu mtoto. Wakati mwingine anaweza kuuliza maswali ya kitoto, lakini kwa ile maswali anapata picha ya mahali ambapo anaenda. Maana hauwezi kufika, hauwezi kuenda mahala ambapo hauna picha ya mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndiposa Biblia inasema kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ni nini ambacho unakitarajia? Kuna maisha baada ya haya tunayoishi, tunayoyatarajia. Bwana asifiwe. Kuna crown ambayo tunaitarajia. Tunapokuwa na hiyo picha ya kuvikwa taji na Mungu, hatutakuwa careless katika kazi ambayo ametupatia. Bwana asifiwe.
Hatutakuwa wenye kupoteza muda katika kazi ambayo ametupatia. Maanake tunataraji mambo makubwa baada ya haya. Haleluya. Kile tunachokitarajia ni kikubwa zaidi ya kile tunachokishikilia. Bwana asifiwe. Kile tunachokitarajia ni kikubwa zaidi ya kile tunachokishikilia. Wakati mwingine unaweza kushikilia kitu kadhani ya kwamba ndio umefika, lakini Mungu anataka uache hiyo kitu ili mikono yako ikaweze kuwa na uwezo wa kushika kitu kingine. Bwana asifiwe sana. Maana kuna vitu ambavyo tukiwa tumeshika hatuwezi kupokea vingine, lazima tuache ndiposa tukaweze kushika vingine. Na ndio maana unapata ya kwamba maono yale ambayo Mungu anakupatia, anamwambia Yoshua ya kwamba usiogope, maana hawa watu ni wengi sana, na wewe kuwafikisha katika nchi ya ahadi utahitaji ukaweze kumeditate, ukaweze kutafakari katika ili neno la Mungu. Ili neno ndilo litakufanikisha katika safari yote utakayoenda. Hili neno ndilo litakalokusababisha ufike na uingie katika nchi ya ahadi. Lakini kumbuka ya kwamba huyu Joshua ndiye yule ambaye alikuwa na Musa. Bwana asifiwe. Alitembea na Musa. Kama kuna ugumu ambao aliuona, aliuona kwa Musa. Kama aliona watu wa kiasi, aliona kwa Musa. Lakini sasa imebadilika. Mungu anamwambia Yoshua, na mtumishi wangu Musa ameenda. Bwana apewe sifa. Ni wajibu wako wa wewe kuchukua usukani ili ukaweze kuwapeleka wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Si kwamba Musa hakuona hukumu, aliona hiyo hukumu. Joshua aliona hiyo hukumu, aliona vile Musa alikuwa anahangaika na kazi, aliona vile watu walimsumbua Musa, aliona vile Musa alifika kiwango cha kumwambia Mungu niue kwa sababu kazi hii imekuwa nzito. Lakini sasa Mungu anampatia Joshua nafasi ya kumtumikia, na anamwambia, ukisoma Joshua 1, ukisoma the whole chapter, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Mungu kila wakati amemwambia Yoshua, usiogope hawa watu, usiogope, kuwa na ujasiri, maana mimi Mungu niko na wewe. Bwana asifiwe. Usiogope. Maana ya imani, kinyume cha imani ni fear. Praise the Lord. Na kwa hivyo Mungu alikuwa na encourage Joshua ya kwamba majira haya ambayo umefika. Sometimes in life tunaona ya kwamba Mungu anatupatia, anataka tukaweze kumove another step in faith, lakini unapata kwamba kuna spirit ya fear ambayo imedominate kwa church kiwango kwamba watu hawaingii kwa destiny zao kwa sababu wamefinyiliwa na roho ya uoga. Na ndio maana Mungu alikuwa anamwambia Yoshua, usiogope, maana nitakufanikisha, nitakutukuza mbele ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu alitaka Yoshua akaweze kukua na picha ya Kanaani ndani mwake, asikuwe na picha ya kufaili ambako labda Musa alikuwa anafika mahali anafail. Wakati mwingine ukitaka kufanya kitu usiangalie vile watu wanaanguka, usianze kufikiria vile huwa wanaanguka, fikiria vile huwa wanashinda. Kwa hivyo Mungu alikuwa anatoa picha, alikuwa anatoa picha ya kushindwa ndani ya Joshua. Haleluya. Alikuwa anatoa picha ya kushindwa. Wakati unaangalia ministry unasema kwamba hii ministry kuna watu wamejaribu, wamejaribu. Mimi leo Mungu umeniweka hapa, nitaweza kweli? Kama ule pastor alipitia maneno fulani, wewe acha kuangalia ya huyo aliyeshindwa, angalia kwa wale walioshinda. Ukitaka kusucceed in life, lazima uangalie kwa wale walioshinda, na wewe utashinda. Bwana asifiwe sana. Angalia kwa wale ambao walishinda. Tulikuwa tunasoma katika kitabu cha Joshua. Bwana asifiwe. Kitabu cha Joshua 7. Wakati Joshua alituma majasusi waende wafanye utafiti, waende wafanye ujasusi kule Ai. Biblia inasema kwamba walienda, baada ya kuenda walirudi. Bwana asifiwe sana.
Wakasema ya kwamba wale watu ni wachache, hata tukituma jeshi 3,000 tutakuwa tunawasumbua, but ni sawa, tunaweza tuma 2000 or 3000. Spirit ya mazoea. Bwana asifiwe. Hallelujah. Roho ya mazoea. Lakini ndani mwao kulikuwa na dhambi ambayo ilikuwa imesababisha Mungu amewawacha. Praise the Lord. Mungu alikuwa amewawacha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maovu ambayo Akani alikuwa amefanya. Na hata hiyo tumekuwa tukiomba this morning. Bwana asifiwe sana. Na kwamba hatutashindwa. We are more than conquerors. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tusiangalie kushindwa. Tusiangalie kudidimia. Biblia inasema kwamba Joshua akaenda mbele za Mungu kulia. Kwa nini Joshua alikuwa analia? Joshua alikuwa analia kwa sababu akiona hiyo kushindwa anajiuliza, kwani kweli Mungu uliniita kweli? Watu wangu wanashindwa hivi, uliniita kweli? Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu alitaka Joshua asiangalie kushindwa, aangalie kushinda, na akamwambia kusimama kwa miguu yako. Katikati yenu kuna watu, kuna mtu amefanya uovu na hiyo dhambi imetawala the whole Israel. Praise the Lord. Kwa hivyo lazima mkatoe katikati yenu. Usiangalie kushindwa. Bwana asifiwe. Usiangalie kwamba nikianza hii biashara ilianza vizuri, sasa imeanza kukaa kama inashindwa. Wewe tafuta suluhisho, ni jinsi gani utakavyoinua hiyo kazi. Usiangalie kushindwa. Mawazo ya kushindwa ondoa ndani mwako. So faith, kinyume cha faith ni fear. Kuna mambo ambayo unatarajia, ukikaa chini ufikirie, unasema kwamba haiwezekani. Hiyo hata madirisha ya mbinguni yafunguke, hata milango ifunguke, hata waprofesa, hata wakuwekee mafuta, as long as bado mindset yako ingali inasoma mambo ya Misri, umeiset Misri, bado inafikiria sufuria za nyama, hauwezi kuenda mbele. Kama bado unafikiria kushindwa, hauwezi kufika katika hatima yako. Kwa hivyo imani ni mambo ambayo, kuna mambo ambayo tunatarajia, ambayo tunayaita maono. Bwana asifiwe. Ambayo tunaita maono. Wakati Mungu anatupatia maono ya restoration this year, kuna mambo ambayo unaona mengine yataanza kuonekana ni kama yanakufa. Bwana asifiwe. Alafu najiuliza, kwani Mungu wewe ni muongo kutuambia this year una restore? Una restore. Sasa una restore au unapoteza? Hallelujah. Kuna mambo ambayo yanafanyika, si kwamba Mungu ametuacha, ni kwa sababu ako katika majira ya kurestore. Amen. Wakati tunazungumza, shetani anataka utoe mawazo kwa hiyo restoration. Kile Mungu amesema ni mwaminifu kukifanya, ana restore, anarejesha uhai, anarejesha maisha, anarejesha biashara, anarejesha kwa sababu ni mwaminifu. Lakini unaanza kuangalia, hii ni picha, hii ni picha. Bwana asifiwe. Ni picha ya restoration, lakini now in your real life unapata kwamba unaona ni kama hiyo restoration hakuna. Si kwamba hakuna, inakuja. Praise the Lord. Inaanza katika ulimwengu wa roho, vitu vinarejea. Nilikuwa naambia mtu juzi, ilikuwa jana ama sijui, lakini nilikuwa naambia mtu sijui hata ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namwambia Mungu akikuponya, anakuponyanga kutoka kwa shida. Bwana asifiwe. Akitaka kurejesha amani kwa nyumba yako, anaanzanga na kile kitu ambacho kilisababisha amani isikuwepo. Akitaka kurejesha hiyo biashara yako, anaenda mahali ambapo kumekuwa na loophole, akaweze kufunga, akaweze kusababisha ukianza kubarikiwa haiwezi kuchangamana na mateso. Hiyo ndio kazi ya Mungu. That's why you can pray. Baada ya kutoka kwa maombi unapata mambo yamekubadilikia, maana Jehova malaika Gabriel anadili na hiyo loophole, anafunga mianya. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah. Kuna wakati unaweza toka prayers hata umeenda mlimani one week, na kile ambacho umekuwa ukiombea sasa kinashughulikiwa. Praise the Lord. Lakini unajua shetani naye, niliwaambia yeye avunjikangi moyo. Shetani yeye akatangi tamaa. Anasema huyu amenikataa hapa, ninaenda kujidhihirisha mahali fulani.
Lakini Bible inasema kwamba, Bwana asifiwe, ni kama simba angurumaye, lakini sio simba. Lakini the real lion akiguruma kutoka katika shina ya mahala ambapo shina imekuwa ikitokea, inanyauka. Bwana apewe sifa. Hiyo ni sehemu ambayo hata ukipeleka kwa waganga, hao waganga watapoesha, madaktari watapoesha, but God anaenda mpaka mahali ilianzia na anatoa. So katika picha ambayo ametuambia kurestore, lazima tuwe na hiyo faith ya kwamba tuna restore, tunarejesha vitu katika hiyo majira. Ndio utahisi ya kwamba watu wengi wanahisi kukata tamaa hata katika kumtumikia Mungu, hata katika kuendelea katika safari. Why? Kwa sababu kuna kitu Mungu anafanya na shetani naye anakuja kuagiza watu ya kwamba wewe haustahili, wewe haufai. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anakuaccuse, anakuambia pastor, hustahili kusimama mbele ya watu, watu na wahubiria. Who are you? Wewe hujasoma, wewe hauna cheti fulani, wewe hauna kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na huku Mungu anakuambia na kuinua, unaenda kimataifa, ninakuweka level ya kuenda kimataifa, na huku mataifa inakuambia sisi hatutakukubali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo ambao ulikuwa unaimba ya kwamba hii ni kampeni. Kuna dada ameimba wimbo tuko kwa kampeni. Praise the Lord. Because adui naye hachoki. Nilikuwa nasikia ushuhuda wa mzee Jared. Ati alipanda hapa akaanguka chini akavunjika. Na sasa alikuwa anafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kuambie ukirudi hapo nitakata miguu yote ili uingiwe na uoga, usiwe na imani ya kila ambacho Bwana amekuwekea mbele. Sababu kwa kazi yoyote unayomfanyia Mungu kuna crown ambaye amekuwekea. So all the time anakuambia kwamba haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiuliza wa stima watakwambia kuna sometimes wana connect stima hapa inawachoma. Na nyinyi hamwezi kujua, wanapigwa na shock. Lakini bado wako hapo. Ukikata tamati, mambo ya stima hauwezi kufanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So hata mzee wetu alikuwa anafanya kazi nzuri hapa kwa madhabahu. Na mimi nataka nikwambie mzee, endelee. Usiseme kwamba nilianguka na hata mtu hakunijali. Wewe wacha hiyo. Ndio nikwambie shetani ni accuser. Anakuja na kuongelesha na kuambia, ulionako nani alikutembelea? Nani alikuletea yako hata maziwa ya kupole? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Accuser. Alafu unafika mahali unasema, hata hiyo kazi nasumbukana tu, naanguka anguka kama mtoto. Naanguka tu. Na unawacha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tulianguka na huyu kijana bwana, kama tumebeba speaker. Na inafaa nikuje ni minister hapa. Kaanguka mpaka ndachinga virenje miguu. Na tumebeba speaker. Man of God anaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo haikunitoa katika nafasi yangu kukuja kumtumikia Mungu. In fact tuliendelea kukuja. Bwana asifiwe. Kuna wakati tulikuwa tunaenda fellowship na huyu jamaa anajitanga adui wa shetani. Tulikuwa tunaenda fellowship kwa dada nani huyo? Mesfi. Akiwa anaishi Majengo huko Malemba. Sasa kufika hapo Lurambi, mtu akatusukuma na pikipiki tukaanguka. Ndugu, soli ya kiatu ikaenda mbele akabaki na ngozi kwa mguu. Na tumeanguka ndani ya maji. Bwana asifiwe. Mimi nimeanguka, longi imeenda ndani ya matope na inafaa niende nihudumu. Na ni jioni na tumechelewa na mvua ndiye na drizzle. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu ndugu nikamhurumia kwa sababu sasa kiatu hakuna. Akaniambia mimi ni adui wa shetani. Nipe hiyo sola. Akafunga na kamba na tukaenda kwa fellowship. Imagine tulifika fellowship, ibada ilikuwa very powerful. Roho Mtakatifu akaminister na hakuna mtu yeyote alijua tumeanguka. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu tulikuwa na picha ya kile Mungu anaenda kufanya pale Majengo. Ukiwa na picha hauwezi kubadilisha mawazo. Biblia inasema imani ni haya mambo ambayo tunatarajia. Unatarajia nini in life? Sometimes umetarajia kwamba watoto wako, unataka mwalimu, unataka sijui nani, unataka, hiyo ni matarajio yako. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Mungu naye analeta picha yake Mungu anaenda kusawazisha kila milima. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuelewe imani ni kuna vitu tunatarajia, vision. Wewe unatarajia nini? Hebu jiulize, wewe unatarajia nini? Ask yourself. Wewe unatarajia nini? Unajua kuna saa nyingine tu jiite mkutano. Jiite tu mkutano, jiulize wewe unatarajia nini in your life? Eh? Jambo moja nimejua Mungu hafananishwi. Bwana asifiwe. Yeye akisema atakuinua, atakuinua tu. Hata kama wewe unakaa kama Mefiboshethi ambaye mama Eva alikuwa anatufundisha hapa, atakuinua tu. Wema wake utakuwa tu juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata uwe namna gani, uwe umekuja maana miguu yote hivi, Mefi angeweza kutembea. Praise the Lord. Yeye angeweza kutembea, alikuwa ni mtu anabebwa tu, anapelekwa mahali fulani. Sasa Mombasa hata mahali tumefika ni Mungu ametusaidia, because adui angetumeza kama tungali hai, lakini God is faithful. Bwana asifiwe. Hatukustahili. Hallelujah. Lakini kwa ajili ya neema yake analeta picha yake mbele yetu. Kuna wimbo Muhando aliimba, alisema, alikuwa anaimba, nipishe nipite. Wewe shetani mlaaniwa, mwenyeji wa kuzimu, nipishe nipite. Kwa sababu sauti yako mimi sijui. Najua sauti ya aliyenipa picha, ninasikia sauti yake. Aliyeniambia tutafaulu, nasikia sauti yake. Bwana Yesu apewe sifa. Yule aliyenibariki, ninasikia sauti yake. Amen. Hallelujah. Nipishe nipite. Saa ingine ni vizuri hizi wimbo tukiimba tunaimba na reve. Nani shetani nipishe nipite? Kwa sababu analeta vitu za kukuletea confusion, kuondoa hiyo picture. Kwa hiyo inasema kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana asifiwe. Hayaonekani, lakini unayatarajia, maana umeshapewa picha. Wewe una Bwana asifiwe sana. Ni nini ambayo huoni lakini unajua inakuja? Amen. Hallelujah. Imani inayobeba maono. Praise the Lord. Na tumesema kinyume cha faith ni fear. Genesis 37. Genesis 37 verse 13.
Genesis 37:13 nasema ya kwamba Israeli akaambia Yusufu, "Je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao." Akamwambia, "Mimi hapa."
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumzia kuhusu Yusufu na jinsi ambavyo tumesema kinyume cha imani ni uoga, na hiyo ndio inafanya kazi katika maisha ya watu wengi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Fear of what will happen. Unaogopa ni nini ambacho kitafanyika. Bwana asifiwe sana. Biblia inazungumzia kuhusu Joseph. Inasema kwamba Joseph wakati baba yake alimuita, baada ya Joseph kukuja kureveal, kuna maono ambayo Joseph alikuwa analeta, aliongea na baba yake.
Na mara ya kwanza, mara ya pili, ikaonekana kwamba hata ndugu zake, unajua kuna vision nyingine haihitaji hata interpretation, inakujanga direct. Bwana asifiwe. Kwa hiyo brothers wake wakamuuliza, unamaanisha kwamba siku moja sisi tutakuinamia? Sisi na huyu mzazi wako tutakuinamia? Bwana asifiwe sana. Na ilikuwa ni hivyo. And you know, Joseph alikuwa ni mtoto wa Yakobo ambaye alipata katika uzee wake. Kwa hivyo Yakobo alimpenda sana Joseph. Alimpenda sana Joseph. Bwana asifiwe. Na alimshonea mavazi mazuri. Kwa hivyo naita ni nguo ambayo ilikuwa na colors mingi. Bwana asifiwe. Ilikuwa ya utukufu. Lakini haya yote ambayo Joseph alikuwa anafanyiwa, ndugu zake wakiona, walikuwa wanahisi kuchomeka mioyo. Bwana asifiwe. Walikuwa wanahisi kuchomeka mioyo ya kwamba ni jinsi gani ambavyo hii mtoto kadogo kanatuambia ati tutakuja kasujudia. Itawezekana aje wakina Ruben wainame mbele ya Joseph? Na ikaonekana ni kama haiwezekani, na wakawa katika ghadhabu kubwa sana. Wale ambao mnaishi katika boma moja, ndugu, mnakaa boma moja, uta experience hii wakati ambapo labda mzazi anapenda huyu mtoto, ndugu zake watamchukia. Wanasema hiyo ndio pini ya baba, hiyo ndio pini ya mama. Bwana asifiwe. Kwa kejeli. Na kwa hivyo watakuchukia, hawatakupenda. Itafika mahali hata ukiwa na shida hawawezi kusimama na wewe. So ilikuwa same na Joseph, ya kwamba hao ndugu zake wakati waliona Joseph amependwa na baba yake, na wao pia hawakumpenda sababu ya vision ambaye alikuwa analeta kila wakati, hawakumpenda. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba sisi ni kondoo katikati ya mbwa mwitu. Maana yake ni kwamba hao mbwa mwitu hawatatupenda, watakuwa na mpango wa kutaka kuturarua. Walitaka kurarua Joseph, kwa hivyo walimchukia Joseph, na Joseph alielewa, Joseph alijua. Bwana asifiwe. Joseph alijua ya kwamba hao wapendwa hawanipendi. Lakini kuna kitu ambacho tunaona hapo, wakati baba ya Joseph anamuita, anamwambia nataka uende uwatembelee ndugu zako kule mahali ambapo wanachunga kondoo na mbuzi. Joseph akatai. Kuna hatari za kukufa, kuna hatari za kushikwa, kuna hatari za kuzimishwa maono. Lakini Biblia inasema kwamba Joseph anamwambia baba yake, niko hapa, nitaenda baba. Praise the Lord. Joseph ana accept, anakubali ya kwamba nitaenda. Hallelujah. Lakini anasema ataenda, na mahali ambapo anaenda kuna watu ambao wako kinyume chake, ndugu zake wako kinyume chake, lakini anasema nitaenda. Wakati mwingine unaogopa ni nini ambacho watasema. Amen. Wakati Mungu anakupatia maono, anakuambia ninakutuma. Wakati mwingine you ask yourself ya kwamba itakuwaje nikifika huko, huenda watanipiga, huenda watanichukua aje, huenda nitakejeliwa, huenda nitadharauliwa. Joseph hakuuliza hiyo. Kama kuna kitu ambacho kinaharibu maono ya watu wengi, wanatoka katika imani, ni kuanza kuangalia uhatari ulio katika mwito. Bwana Yesu apewe sifa. Uhatari, what will happen? Nini itafanyika ninapoenda? Wanapokuambia kwamba wewe utatulead, wewe ni praise and worshiper, utatulead hapa, unasema na itakuwaje wakati nitaanza? Hallelujah. Unajiuliza itakuwaje? Fear inaingia, inaanza kuzungumzia. And many of us, Mungu ametutuma lakini hatukufanya vile alitaka tufanye. Kwa sababu gani? Mahali anakutuma kuna makombora. Unafika hapo unajikunja. Amen. Ukifika hapo unasikia unajikunja. Hallelujah.
Ukifika hapo unasikia kutetemeka. Unasema haiwezekani. Kuna kitu Mungu anaitisha katika maisha yetu sisi wa huduma. Anataka tu ukubaliane na neno lake wakati anazungumza. Ukubaliane, umwambie kwamba itakuwa hivyo baba, nitatembea hivyo vile umesema, alafu anza step moja ya imani. Because hatua ya imani haiwezi kamilika kama haujapiga moja. Kama haujapiga hatua ya imani haiwezi kuitwa imani. Mungu hawezi kuanza kushughulika wakati wewe bado haujapiga hatua ya imani. Bado unajiuliza itakuwaje? Praise the Lord. Itakuwaje? Kuna kijana nilikuwa napeleka kwa nani? Kwa shule. Hapa Sigalagala. Sasa tukienda tukamwambia enda kwa darasa huko uonane na mwalimu. Mwambie wewe utakuwa student wake, utaanza kujoin, utajoin kesho, utakuwa unakuja kwa darasa. Alikuja akafanya, akatuambia wa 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 wa. Hiyo ndio vitu anajifunza hapo. Mimi nitaweza. Bwana asifiwe. Mimi nitaweza. Tukamuuliza kwani ni nini? Haisema bwana ni vitu ngumu, nimeona tu kwa ubao hapo vitu vimeandikwa andikwa, ni vitu ambavyo hata siwezi kuvielewa. Bwana asifiwe. Inaitwa fear. Nikamwambia kesho unaingia darasani. Bwana asifiwe. Ninakuacha hapa uingie darasani na uanze classes zako kesho. Akaniambia sawa dadi, nitaanza. Bwana asifiwe. Kesho yake nikampigia simu, nikamuuliza umeonaje? Akaniambia hata nilikuwa naogopa tu. Si kitu ngumu. Ni vitu zenye tumejifunzaga form 4. Ndio zenye wameanza nazo. Bwana asifiwe. So kama haujachukua hatua ya imani, bado utaangalia kwa dirisha unasema ni ngumu. Kuna watu wako kwa dirisha wanasemea kwa dirisha ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ni ngumu, ndoa ni ngumu. Vijana mnaogopa kuoleka. Ndoa ni ngumu. Unaonea tu kwa dirisha hivi. Bwana asifiwe. Kuna vitu kama bado haujaanza, haujachukua hatua ya imani, utaona ni ngumu. Amen. Hallelujah. Utaona ni ngumu. Hata hiyo biashara kama wewe unasikia tu ati kuna wale wanauzanga mtumba. Bwana asifiwe. Kuna wale wanauza mtumba. Wanasema ati unachukua sijui first camera, alafu kuna second camera, eh? Kuna third camera na fourth. Alafu mnafika kwa zile za 2020 na 10 10, longi kubwa hivi na kiuno kubwa, wanauza 10 bob. Sasa kazi ambayo iko hapa, mtu anaangalia anasema siwezi, ni kujua hii sasa ni third camera na hii ni fourth camera. Na mtu anasema pesa yangu itaungua. Naona bwana wewe, hii biashara usicheze. Kama hujui nini vitu itakupea sana, wachana nayo. Alafu wewe unaona tu kwa dirisha ni ngumu, ni ngumu, na unakaa tu kama kume kume. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naona mama msichana mwingine anafanya poultry farming. Anaweka kuku. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anasema kwamba day one alileta kuku 300. Kwa kuku 300 alibaki na only two. Two. Zingine zote zilikufa. Akaona ni ngumu, ni ngumu. Mtu akaja kumwambia ni ngumu kwa sababu hujajifunza. Kuja tukufundishe. Sasa alikuwa anasema ako na 700 kuku 700 na anatoa mayai. Bwana asifiwe. Anauza za nyama. Bwana Yesu asifiwe. Unajua umasikini ni decision ambayo sisi wenyewe huwa tunafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ambie jirani ni decision. Na ni decision ya uoga. Wewe ushaona mtu anajaribu hii, hata nini kidogo ameruka, ameenda amejaribu hii, ametoka, ameenda amejaribu hii. Bwana wala funa watema tema tema. Weka msimamo kwa kitu. Alafu weka force.
Itafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. So kuna watu ambao wanasema hata tukienda kuna majitu, kuna giants. Kwa hivyo hiyo kukubali hata sikubali. Kuna watu ambao Mungu amewaita. Bwana asifiwe. Lakini bado hawaja-accept. Amen. Bado wanasema Mungu. Sasa mimi kama Pastor Frank, naambia Mungu nisaidie, nionyeshe. Niko sawa kweli? Bwana asifiwe. Sinifie. Bwana asifiwe. Uoga wa kile ambacho umeona. Umeona. Karanja mara. Sasa wewe saa hii unaanza kuambia Mungu, Mungu nionyeshe. Kweli huyu ndio mke wangu. Shamba naokoana. Bwana asifiwe. Si hata kama unaanza kuchanganyikiwa. Sasa wewe unaanza kuomba, Mungu nionyeshe, huyu ndio mke wangu kweli? Na tayari uko ndani. Sasa akikwambia si huyu utatu. Na unajua shetani anaongea. Bwana asifiwe. Hata mapepo yanaongea. Mama Rose, mapepo yanaongea. Ukianza kuuliza tu kweli huyu Jared ndio mume wangu, utasikia ingine nakwambia, nilikwambia tu mwanzoni huyo si bwana. Na unarudi na testimony. Mungu amenionyesha, Mungu amenionyesha, amekuonyesha nini? Bwana asifiwe. Kwa sababu ya uoga wako unafungulia adui mlango, akishaingia anaanza communication na spirit yako. So Joseph hakuogopa, alisema daddy, nipatie, leta hiyo vitu nipeleke. Bwana asifiwe sana. Leta hiyo vitu nipeleke. Si wapendwa, tukubali tu. Kuna possibility au watu unajua, si ati Joseph hakujua, alijua. Amen. Alijua. Na hata akiwa anatokea tu mbali, wakasema, nyamazeni, nyamazeni. Ndio huyu muota ndoto anakuja, anakuja, anakuja. Sasa sio ndugu yao. Unajua kile ambacho kinafanya shetani awe adui yako ni wakati umeshikilia vision yako na mikono yote, hautaki kuachilia. Anapiga huku, anapiga huku, lakini umekamata. Unamwambia siwaachilii. Bwana Yesu asifiwe. Siwachi. So waligeuka, walianza kumuita Joseph majina. Ule mwota ndoto ndio yeye anakuja. Some of you mnaitwa majina. Hallelujah. Najua unabarikiwa ndani ya moyo, sio mwili. Amen. Tumecheza hapa vizuri, mwili umebarikiwa. Lakini sasa tunakula chakula ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Basically ni kitu ambacho itafanya maadui wa kuinukia ni kile umebeba. Amen. Ukienda kukaa mahali kuna choo, uanze kutembea kwa watu, inzi watakufaa kwa sababu ya kile ambacho kinatoka kwako. Na kama umebeba dhahabu saa hii, Bwana apewe sifa. Saa hii Domo, hiyo ring yako uko nayo, hii pete yako ikuwe ni gold, gold. Ukitembea inafanya tu hivi hivi hivi. Unajua unaweka mkono wako kwa hatari. Bwana asifiwe. Unaweka mkono kwa hatari, inaweza katwa na wanaweza tumia hata mashine kukata. Utashtukia tu, hey, imeenda mkono yote imeenda, umebaki na shukungu peke yake. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kile kitu umebeba, umevalisha kwa kidole chako. Kama hauna kitu cha dhamana, watakutafutia nini? So ukitafutwa unapigwa vita, rejoice, kwa sababu Mungu anataka kutukuka ndani yako. Nairobi hata uweke kwa meno, kuna ile meno anavalisha ya dhahabu. Ndugu yangu utapigwa kofi mpaka meno itoke. Na kuna wataalamu wa kung'oa hiyo meno. Hata ukienda hospitali wanakuuliza iling'oka yenyewe ama wanajua vile wanatoa. Sababu ni kitu ya dhamana. Ukienda hapa Ikolomani, unaona mahali tunahubiria hapa, kuna watu ndani huku wanachimba dhahabu hapa Ikolomani. Wanakoroga huko, walifika kwa shamba yako, wanakoroga, wanatafuta dhahabu. Sababu Ni kitu cha dhamana. Mtu anaweza risk maisha yake, aingie kwenye shimo, akufe, lakini apate. Hallelujah. So waliwinda Joseph kwa sababu alikuwa amebeba maono. Kwa hiyo unahitaji imani ambayo itaweza kustahimili yale maono kusimama. Na kati ya hiyo imani ni kusimamisha msimamo wako ya kwamba sitarudi nyuma, nina focus. Hallelujah. Hallelujah. Vision yako ndio inafanya unapigwa. Hallelujah. Na utafika mahali usikie, mimi nataka niwache hii kitu, ndio at least hata nipumzike. Bwana apewe sifa. Sasa kuna heri upumzike hapa alafu uende jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tukue soldiers, tukue wanajeshi wa Mungu, to fight, to fight, alafu tuingie heaven, tufurahie. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kizuri, mti mzuri huwa unalingwa mawe kwa sababu ya yale matunda kufika chini. Biblia inasema kwamba kulikuwa na hatari, kulikuwa na hatari wa hawa ndugu zake. Biblia inasema kwamba wakaambiana, tukaweze kumtupa kwa, tukaweze kumuua, tumuue, alafu vazi lake tupelekee mzee, tumwambie huyu ameliwa na wanyama. Lakini kuna ndugu yake anaitwa Ruben. Bwana asifiwe sana. Akasema haiwezekani, hamwezi kuua ndugu yetu. Haitawezekana. Bwana asifiwe sana. Wakati umebeba imani ambayo imebeba vision, praise the Lord, hata wale ambao wanakuinda wakumalize, Bwana apewe sifa. Mungu atasababisha mtu ainuke ndani, haleluya, na akaweze kuwa kinyume chao. Akisha kuwa kinyume chao, haitawezekana. Mungu atasababisha makubaliano yao yaharibike. Kuna wakati nilikuwa natoka stendi Mandazi wapi? Tulikuwa tuna Pastor Karanja huyu alikuwa na hoteli hapa hapo Sichirai. Sasa nilikuwa nimetoka hapo saa 4 usiku. Ninaelekea nyumbani. Nikasikia jamaa bwana. Jamaa wameniambia kijana, hebu unaenda wapi? Sasa nikashindwa ni maaskari, ni wanadamu wa kawaida, wakanikamata. Bwana asifiwe. Nikamwambia Mungu wa Israeli, wewe ndio unaonekananga wakati kama huu. Na hiyo wakati stendi Mandazi hakukuwa na stima. Hii stima imefika juzi. Hii magorofa mnaona wakina Jaziko wanajenga ni jana. Sasa ikiwa hapo walikuwa na mapanga. Wamenitisha tisha kunipiga na mapanga na mapanga, wakaniangusha kwa mtaa. Wakachukua vitu, wakachukua simu, wakachukua kila kitu. Hata nilikuwa nimebeba maharagwe na chapati wakabeba. Wakaniambia, kijana, wewe sasa tunataka tumalizane na wewe. Tunataka tumalizane na wewe. Unaishi wapi? Sasa kuna yule ambaye alikuwa amebeba panga. Alikuwa na lengo la kunipiga kichwa. Lakini kuna mwingine naye akamwambia, hapana, hapana, wachana huyu jamaa. Na wananiita kwa jina, wachana na yeye. Wachana na yeye. Wachana na yeye. Wakawa ni kama tena wanavurugana. Wanavurugana. Bwana asifiwe. Na unajua tulikuwa tumetoka prayers. Wakaanza kuvurugana ya kwamba tusimuumize, wachana na yeye. Sisi tumechukua chenye tunataka, wachana na yeye aende. Wachana na yeye aende. Bwana Yesu asifiwe. So katikati ya mauti Mungu anainua hata kwa maadui. One person atasema wachana na yeye. Amen. Atasema wachana na huyu mtu. Praise the Lord. Huyu mtu ni mtu mzuri, wachana naye. Mumechukua vitu yake. Sasa Ruben alikuwa kama mwokozi wa ndugu yake. Hakuna jaribu ambalo litakupata litakalo kulemea. Kuna mambo ambayo wewe unaona ni mazito, si mazito, ni mazito kwa sababu umeogopa. Umeinvite spirit ya fear ndani yako. Wakati walifika wakashika Joseph, wakatupa ndani ya shimo. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie, Katika Bible inasema in the book of Psalms 23 ya kwamba upitapo chini ya bonde la uvuli wa mauti, Bwana asifiwe, hautaangamia. Sasa hiyo Bible imeandikwa, si anajua kuna mahali utapita, anajua kuna mitego umewekewa, lakini kwa hiyo mitego anasema na hakuna yeyote itakayofanikiwa. Imani ambayo imebeba maono haiwezi kutetemeshwa, haiwezi kutetemeshwa. Bwana asifiwe. Katikati ya moto utapita, lakini miale ya moto hata haitakugusa. Utatoka ndani ukiwa hai, utatoka ndani ukiwa na uhai. Bwana Yesu apewe sifa. Kile kinachofanyika huwa inaonekana ni kama ndio unaenda kuisha, ndio mambo yako yanaenda kuharibika. Hata watu wakiangalia wanasema, na ndio tunawaambia makanisa mnaenda siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si kwamba Mungu amekuacha kwa makanisa ya siku hizi, kwa sababu the same same God ndio tunatumikia. Anafanyaga njia. Haleluya. Anafanyanga njia. Kwa hivyo ndugu yangu usiogope. Nimekuja kukutia moyo, wachana na uoga. Kuogopa ni nini kitafanyika. Some of you, Bwana asifiwe, even in business, unaogopa ni nini kitafanyika. Kitafanyika. Yesu asifiwe. Nilikuwa nasikia testimony ya Bishop Isaac Wawire. Alikuwa anasema kwamba alipigiwa simu ati kwenu kuna mganga ameleta mayai kwa shamba. Mayai. Amefanya fanya karamanzira yake. Sasa walikuwa wanaita Bishop akuja aombe. Bwana asifiwe sana. Kuja aombe. Bishop anasema wakati alifika hapo, kaangalia mayai, kaangalia na hiyo vitu vingine walikuwa wameweka hapo, akashika hiyo mayai akaiangalia vizuri kwa mwangaza kama imeharibika, akaona haijaharibika. Bwana asifiwe. Akasema hii mayai sasa, hii mtu asishike. Hii ni mbaya, ni very dangerous. Hii vitu vingine mnaweza chukua, lakini mayai wachaneni nayo, ni very dangerous. Akaenda nyumbani akatafuta kitunguu na nyanya, akakaranga vizuri, akaweka mayai na akakula. Akatangaza na mganga ambaye amefanya hii vitu, tunamhamisha kwa jina la Yesu. Nakula hii chakula na uzima huko ndani mwangu na mauti yako kwake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu anataka tukue, tukaweze kuwa wajasiri. Kama bado unaogopa ogopa, ndio maana kwa darasa unaanguka, unarudia, unaanguka, unarudia, unaanguka, unarudia, unaanguka, unarudia, mpaka ndevu zinaanza kumelea. Unaanguka, unarudia, ndevu ya white inaanza kutoka, unaanguka, unarudia, ndevu nyingine inaanza kutoka, mpaka ya brown inaanza kufuata. Sababu haujajiweka katika imani ambayo inaweza kubeba kitu. Wamama wajawazito hoye, sauti ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wamama ndio watu ambao wana faith, wana imani ambayo imebeba vision. Ana ujauzito wa miezi 2, lakini amenunua suitcase 2 za nguo. Bwana asifiwe. Daktari anamwambia wewe haiwezekani hivi, na anasema inawezekana, nitajifungua. Faith. Sasa hiyo mimba ya huduma ambayo iko ndani mwako, hata adui akija, praise the Lord, ambia jirani, lazima utazaa. Utazaa. Hata ionekane ni kama inashindikana, imani inayobeba maono haishindwi. Unaenda unapata mambo hayako vile ulifikiria, na unaambia Bwana unafanya njia kwa jina la Yesu. Unajua nilikuwa na jirani yangu. Jirani yangu mahali tulikuwa tunaishi kwa plot. Kuku imeinama inafanya hivi, jogoo. Na yeye ameshika kuku bwana anaiombea. Na tangaza uponyaji kwa hii kuku. Na bibi yake anamcheka, anamwambia si ulete tu kuku tuchinje. Bado unajua huyu jamaa alikuwa anatumia faith. Baadaye kuku ikakufa.
Bibi akamwambia sienda tupa, si hatukulangi vitu vimekufa. Nilikwambia uchinje kama ingali hai ukakataa. Bwana Yesu asifiwe. Imani ambayo ina carry vision haikuwangi discouraged. Tukikuja hapa tupate Fredia yuko, we will praise the Lord. Tukikuja hapa tupate jengo limebebwa na mvua, we will praise the Lord. Hallelujah. Ukirudi kwa ndoa yako upate ya kwamba mambo hayaendi sawa, you will continue praising the Lord kwa sababu hiyo ni jaribu tu ambalo linakusongesha hatua nyingine. Kuna mambo yanasababisha uogope. Hallelujah. Ukichukua hatua ya imani, Mungu anaandaa wale watakaosimama na wewe katika ile safari. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Fear of losing something. Uoga wa kupoteza kitu. Uoga wa kupoteza kitu. Nimewaambia hivi. Lazima, si umeshika hii? Bwana asifiwe. Sasa Mungu anataka uachilie ushike kitu kikubwa na wewe bado umekwamilia. Because Bible inasema imani ni mambo ambayo tunapewa picha lakini hayajaonekana katika asili, macho ya asili. Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu wewe haujaiona bado umekamata ingine. Unasema siwachi, siwachi, siwachi. Mungu hakuna siku atakwambia na kufungua hii mkono by force. Ni wewe mwenyewe lazima ufanye uamuzi. Yesu asifiwe. Ni wewe mwenyewe lazima ufanye uamuzi wa kufungua hiyo mkono na uachilie hiyo kitu ianguke chini. Kuna watu wameogopa ya kwamba nitapoteza, nitapoteza. Nikienda church, ninaogopa. Hii siku ya sokoni, hii siku ya Wednesday ndio tunauzanga. Sasa ndio wameweka siku ya mkutano, sitaenda. Unaogopa kupoteza. Yesu asifiwe. Hata hii Jumapili ya leo kuna mtu ameogopa kupoteza kwa sababu anaona hiyo ni kitu inaonekana. Najua vitu zinaonekana ni vyepesi watu kukimbilia. Bwana asifiwe sana. Tukienda makanisa mengi watu wanaenda touch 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 touch. Kwa sababu ukianguka hivyo unasimama unasema nilikuwa hivi, sasa nimekuwa hivi. Bwana asifiwe. Si ina encourage watu. Alafu mtu anafikiria na hii yetu tunaendanga tu tunaomba omba tunaanguki. Si tuende huko. Alafu anatafuta miujiza ya chap chap. Praise the Lord. Unakosa kuelewa ya kwamba hivi vitu vinaandaliwa katika ulimwengu wa roho. Hata Lazaro akifufuka bado alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Unaogopa kupoteza. Unasema hii church nimejitolea kabisa. Na karibu umefika karibu na blessings zako. Amen. Halafu hiyo tu manunguniko peke yake inakupull out. Hiyo kazi umefanya miaka yote. Genesis 39 and verse 5 to 12. Fear of losing something. Unasema kwamba nitapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dada fulani, kuna watoto wengine walikuja kwangu wanataka niwasaidie. Amen. Walikuwa wanataka kuoana.
Mimi ukikuja kwangu nataka nikusaidie na ushauri wa kuoa na kuoleka. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe tayari kufanya uamuzi kati ya mambo mawili, no or yes. Bwana asifiwe sana. Sasa nikaongea na wao, nikaongea na mdada, nikaongea na mndugu, ndugu ako sawa, dada ako sawa. Bwana asifiwe. Lakini kuna kitu ikatokea katikati yao. Akaniambia nimeomba, nimeomba Mungu hawashiki hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wangekuwa na shida siwezi kuomba. Hawashiki. Dada akaniambia, mtu wa Mungu, nimekuwa mahali nimeomba. Nimekuwa mountain nimeomba. Kuna kitu nahisi ndani mwangu ni share. Sasa tulikuwa na mtumishi wa Mungu mwingine. Wakati ndugu dada alishare, akashare, akashare. Tukamwambia ni hivi. Sema ni hivyo. Ni hivyo, lakini sasa ninaogopa kuacha huyu jamaa kwa sababu naweza kumpoteza. Bwana asifiwe. Naweza kumpoteza. Haleluya. Sasa tukamwambia ni heri umpoteze, lakini uingie kwa ufalme wa Mungu na uingie kwa destiny yako. Bwana apewe sifa. Dada akatuambia, Pastor, imekuwa ngumu kwa moyo wangu. Tukamwambia okay, uamuzi ni juu yako, ni juu yako. Nilipenda huyo dada kwa sababu alikuwa mwombezi hatari sana. Aliniita na bishop akaniambia, bishop, sio bishop wetu, aliniita bishop, mimi nimefanya uamuzi kwamba hii safari wacha nisimame kwanza ningoje Mungu. Wakati ndugu aliambiwa safari imesimama, anangoja na Mungu kwanza akuje, huyu jamaa akasema, na huyu Mungu mwenye unaombaombanga tu kila saa, kwani ya kuonyesha 3 days. Ndugu ashapata ile ya robota, twende funga chips. Chips funga twende. Na akamwambia ndugu, dada, wewe endelea kuomba Mungu akuonyeshe. Na yeye akaingia akapata mtu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sasa dada aliposikia akasema, kwani huyu alikuwa amejiweka wapi? Siku tu tatu alikuwa amejipanga, alikuwa wapi? Si walikuwa kwa uhusiano? Na alikuwa na uhusiano na huyu. Bwana asifiwe. Lakini wakiwa cha usiamini kila roho. Wadada wenye mko hapa, msiamini kila roho. Niliwaambia hata mkitembea kwa manyumba zao wameweka mabible kwa meza, wameweka manini, yaani uone hii nyumba ni ya utakatifu. Lakini ukora mtupu. Omba, ambie Mungu nionyeshe. Mungu ni mwaminifu, atareveal. Bwana asifiwe. Mungu atakuonyesha. So unaogopa ya kwamba unaweza poteza kitu. Tuko Genesis 39. Twende 39. 39 and verse 5. Yeah. Tuone kwanza.
Nasema hivi, ikawatokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala Hukunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa, nimkose Mungu? Akawa akazidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumba humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akasema, lala nami. Yusufu akaacha nguo yake mkononi mwake akakimbia akatoka nje. Ikawa alipoona ya kwamba ameachilia nguo yake mkononi mwake naye amekimbia, akawaita watu wa nyumbani mwake, akasema nao, akanena, angalieni, ametuletea mtu Mwebrania atufanyie dhihaki, ameingia kwangu ili alale nami, nikalia kwa sauti kuu.
Bwana Yesu asifiwe. Na ogopa kupoteza. Biblia inasema kwamba wakati Joseph alikuja Misri, aliwekwa kwa nyumba ya Potifa. Na kwa nyumba ya Potifa yeye alikuwa kama manager. Na ukiwa manager kwa nyumba kama hiyo, wewe ni mtu ambaye unaweza kula chochote unataka. Hauwezi compare maisha ambayo Joseph aliishi kwa nyumba ya Potifa na maisha ambayo aliishi kwa nyumba ya Yakobo. Kulikuwa na everything. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema kwamba kwa sababu ya Joseph Mungu aliibariki sana nyumba ya Potifa. Alizidisha vitu katika nyumba ya Potifa. Lakini sasa tunaangalia hapa, Biblia inasema hivi. Akiwa kwa hii nyumba ya Potifa, mke wa Potifa anaanza kumseduce. Bwana asifiwe. Na katika kule kumseduce anamwambia hata mtu mwingine hatajua. Si ni mimi tu na wewe. Bwana asifiwe. Biblia inasema alikuwa tu yeye na mke wa Potifa, two of them. Ambapo hata askari angejua. Bwana asifiwe. Hata Potifa mwenyewe hangejua. Hakuna mtu yoyote angejua. Lakini kuna vitu ambavyo pia vimewekwa pale ambavyo vinampatia huyu kijana raha. Anahisi ako comfortable. Bwana asifiwe. Anahisi ya kwamba yuko sawa, ana amani, anakula, anaishi, anakunywa, anafanya nini, yuko comfortable kabisa. Bwana asifiwe. Alafu huyu mwanamke anakuja kumwambia nataka ulale nami, ili uendelee kukula, kujibonda hapa, hata mimi nitakutetea kwa huyu Potifa, atakulinda kabisa. Lakini Joseph anasema siwezi kumfanyia bwana wangu makosa kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri nipoteze hayo maisha mazuri, lakini nisimkosee Mungu wangu. Imani ambayo imebeba maono. Bwana asifiwe. Mali za dunia hii zina uwezo wa kukupindua akili yako. Biblia inasema kwamba mke wa Potifa alikuwa peke yake, na hiyo nyumba ilikuwa na everything. Hauwezi ikompea na nyumba ya Yakobo. Lakini Biblia inasema huyu Joseph alisema wacha ikae. Bwana Yesu asifiwe. Wacha ikae. Kama hii itanifanya ati niendelee kukaa kwa hii minofu, niendelee kukaa kwa hii raha ya hii palace, wacha ikae, wacha nitupwe, hata mahali nitatupwa, lakini nisimame kwa haki ambayo itani encourage, haki ambayo itampendeza Mungu wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu tunaogopa kupoteza hata heshima. Bwana apewe sifa. Unaogopa kupoteza heshima. Watu wataniona aje? Simunione tu vile mnaniona. Bwana asifiwe sana.
Watu wataniona aje? Watu watanifikiria aje? Hiyo vitu yangu nitapata aje? Umeogopa kusimama kwa haki kwa sababu unaweza kufutwa hiyo kazi. Simama kwa haki ufutwe, alafu Mungu akose kukutetea. Imani ambayo imebeba maono hainanga hiyo maneno ya kusema kwamba ati sitaweza kufanya hii. Nitafanya kwa sababu ni ukweli na ni utakatifu. Nitatembea kwa hiyo imani inayobeba maono. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Najua wengine mnajiuliza, pastor, leo umeenda hapo kwa nini? Imani ambayo imebeba maono. Solution Center tumebeba maono. Na namba 1 nataka niwaambie kama tumebeba maono tutagongwa. Bwana Yesu apewe sifa. Some of you mnajiuliza, kwani leo ni aje maono tukibeba lazima tuelewe namba 1. Bwana Yesu asifiwe. Tutachukiwa, tutapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Namba 2, tunafanyika kama snare wa adui. Adui anaanza kututafuta, anaanza kututafuta, anataka ufanye decision ambayo iko stupid. Lakini Mungu ashukuriwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaogopa kupoteza jina nzuri, unaogopa kupoteza utajiri, unaogopa kupoteza hiyo ranki yako mahali penye uko, Na shetani anakuambia hebu angalia penye umefika, wewe ndio pastor wa hii kanisa, sasa angalia. Ni maneno fulani ikifanyika hivyo, kubaliana tu nayo kwa sababu inaweza kukuharibu. Hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hii maranga na whatever hii ni vitu ya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tusikule tukashiba tukamwacha Mungu. Mungu anaweza kutuchapa. Tusishibe tukamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Hebu guza jirani yako mwambie imani ya kubeba maono. Sio imani ndio kuomba Baba nipe mkate, mkate, mkate. Hapana. Kuna imani ya kubeba vision. Na hiyo ni ya watu wakomavu. Bwana Yesu asifiwe. Imani ya kubeba maono. Hallelujah. Deuteronomy 8 and verse 11 to 14. Tutasoma hii kama tumesimama, muda wangu umekwisha. Deuteronomy 8 and verse 11.
Deuteronomy 8:11 nasema ya kwamba jihadharini usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake zinazokuamuru leo.
Yes. Endelea, endelea mpaka 14.
Angalia utakapokuwa umekula na kushiba
Utakapokuwa umekula, enda ikure, uikure kabisa, umeshiba. Bwana asifiwe.
na
Kwa sababu majira ya kushiba ndio majira ya kuchoma store ya mahindi. Unasema kwamba haina haja ya mahindi, mahindi imepanda, nachoma hii mahindi na unachoma, kesho njaa inakuuma. Bwana Yesu asifiwe. Majira ya kukaa na Bwana ni majira ambayo umeshiba, umekaa kwa comfort zone, inaanza kudistract your faith. Bwana asifiwe. Unahisi ya kwamba nina shamba, nina gari, nina nini, nina vitu zote, nahitaji Mungu sana kweli. Vile naonanga watu wanalialia kanisani hapo asubuhi na mapema, wanaombaomba, wakiombaomba, jioni ndio wanaombaomba. Inahitajika. Maana mimi sina dola, yes. Kuna udanganyifu ambao unaweza danganyika na wao. Bwana asifiwe, mpaka ukamkana hata Mungu wakati umeshiba. Lakini wakati ambapo haujashiba, unaamini, unaamini, unaamini kila kitu Mungu anasema, unaamini kwa sababu hujashiba. Hujashiba. Bwana asifiwe. Chakula ni cha tumbo, na hiyo yote itaharibiwa hapa. So Biblia inasema msishibe baada ya kushiba, muwe waangalifu msimkane Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Joseph alikuwa ameshiba. Hapo kulikuwa na everything. Kulikuwa na maisha mazuri ambayo akitaka wine anakunywa, akitaka juice anakunywa, akitaka chapo anakunywa, anakula, Akitaka nini analetewa. Alafu watu wanamheshimu. Alikuwa manager, meaning that chini yake kulikuwa na watu walikuwa wanafanya chini yake. Bwana Yesu asifiwe. Chini yake kulikuwa na watu ambao wanasikiza kwake alafu wanafanya. Lakini sasa Biblia inasema kwamba alisema wacha hiyo heshima yote ikae kwa sababu ya Kristo. Amen. Hallelujah. Tusimame kwa miguu yetu. Nataka tumwambie Bwana. Hallelujah. Nataka umwambie Bwana akupe tu ujasiri. Akupe ujasiri katika jina la Yesu. Akupe ujasiri wa kubeba maono katika jina la Yesu. Hallelujah. Nataka tusimame kwa miguu yako. Mwambie Yesu asante. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Jesus. Kuna mambo ambayo unafanya unahisi yanagwamagwama. Unasikia ni kama hakuna breakthrough. Unahisi ni kama hakuna upenyo. Unaona ni kama kesho yako imeisha. Unahisi ni kama kesho hakuna tena. Unahisi ni kama unabii ambao ulitolewa unakukula. Unahisi ni kama unabii wa giza uliotolewa juu yako unaanza kukufyonza. Unaogopa kwa sababu ya kile unachokiona. Some of us tumeomba ya kwamba Bwana akaweze kuleta mabadiliko hata katika maisha yetu. Unapata yale mabadiliko yanakuja polepole, unaanza kunung'unika, unaona Mungu hayuko. Nataka umwambie Mungu asante kwa ajili ya kukusustain, kukufikisha kiwango kama hiki, kukuweka nafasi kama hii. And some of you, kama mnaenda kuchukulia maanani hili neno, mnaenda kuinuka katika maeneo ya huduma zenu, mnaenda kuinuka even in your business, mnaenda kuinuka katika jamii zenu. Watu watasema heri hizo ndoa ambazo zimekuwa hapa, zimetusaidia, wametu encourage, wamesimama na sisi, wametuinua. Nataka tumwambie Mungu asante, asante, asante Yesu, asante mfalme wa amani, asante Bwana wa majeshi katika maisha yangu ninakushukuru. Mwambie asante, asante kwa ajili ya kunifanya mwanga, asante kwa ajili ya kunifanya taa katika jina la Yesu Kristo. In Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. One of the things nimejifunza kwa salvation, hauwezi encourage mtu wakati wewe uko discouraged. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi inua mtu wakati wewe mikono yako iko chini na unataka kubeba yangu, haiwezekani. Bwana asifiwe. Nilikuwa nasikia dada mwingine akitoa testimony, anasema dada fulani alisimama, aliita mama, mama fulani alisimama na mimi hata kufika mahali nimefika. Nashukuru Mungu kwa sababu alimtumia kama chombo kwa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Imagine. Praise the Lord. Mimi nataka mtu akuwe na hiyo testimony ya kwamba nilipokutana na huyo ndugu, kwa hakika nimehisi kubarikiwa. Maisha yako haijasalia jinsi yalivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba nimebarikiwa. Nikiwa na yeye ninasikia kutiwa moyo. Bwana apewe sifa. Nikiwa na huyo dada nasikia kutiwa moyo. Unajua hauwezi kufika hiyo level kama hizi stages za imani haujazipita. Kitu kidogo unanung'unika, unalia. Unasema Mungu, hata hii kazi yako na wachana nayo. Na wachana na hii kazi. Kuna kitu hapa. Afadhali niende nijibonde. Vijana kama mimi wanajibonda huko nje. Mimi nakufukufia tu hapa kwa kazi. Unajua hivyo ndio Asaph alianza kufikiria. Asaph alianza kuonea wivu wale watu ambao wanafanikiwa. Anasema hata watu hawa struggle. Na Asaph alikuwa ni mwimbaji, kuhani. Hawa watu hata watumii nguvu mingi, lakini wanaishi vizuri, wanakunywa, wanavaa, wana afya nzuri, wana maisha ambayo yana ufanisi. Na wanaendako tu huku, wanafanya fanya hivi, dhambi dhambi wanafanya kidogo, wanarudi kanisa kidogo kidogo hivi, lakini wanafanikiwa. Mungu akamwambia angalia mwisho wao. Bwana Yesu asifiwe. So hata sisi tunaweza kufikiria kwamba leo hii kuokoka ni kama mateso. Watu wengine wanapita, mwingine anakupita na Prado, mlisomanga na yeye, na mimi nilibaki hapa. Mwingine anakupita na ka Toyota amekapaka marashi, kanapita kwako, unasema na huyu naye, si tulisoma na huyu mtu huyu, mbona yeye amefanikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaanza kuquestion Mungu wako.
Unaanza kuquestion Mungu wako. Wakati una question Mungu wako, hauwezi encourage mtu. You will never encourage anybody. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati unahisi kuridhika na vile Mungu amekufanya, amen, unahisi kufurahia vile Mungu amekufanya, na hata kama kuna kitu ambacho kimeenda makosa, unaambia Mungu, wewe take over. Bwana asifiwe sana. Kuna problems ambazo tunapitia ili zitu crush so that tunaweza encourage wale ambao watapitia ndani. Sasa kama ulipitia ukanungunika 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 mpaka ukakataa Mungu hiyo siku uka backslide, wewe unaweza encourage mtu? Ukifika hapa anakuambia na unatingisha kichwa unafanya, ai, hata sisi tunapitia hapa. Bwana asifiwe. Na huyu ni mtu ambaye anahitaji ainuliwe. Kuna baadhi ya vitu tunapitia kwa sababu ya kufundisha wengine. Na kile kitu ambacho unafundisha mtu ambacho kimepitia kwako, huyo mtu anakipokea vizuri. Mnaelewa hiyo? Anakipokea vizuri. Akikipokea kinaingia mpaka kwa nyama. Anakuuliza, na pia wewe ulipitaje hapo? Eh? Wewe ulipitaje hapo? Bwana Yesu asifiwe. Unaambia nilipita kwa sababu Mungu wetu hafananishwi. Yeye alinisaidia nikapita. Haleluya. Watoto, hata wazazi mwenye mko hapa, kulea watoto wakati hujui kulea, unabeba unakapea uji, inaanza kukanyonga, unagonga shingo, uji inatoka nje. Bwana asifiwe. Ukikutana na yule amepata tu first born wake, utamwambia usifanye hivi, sababu wewe umepitia, you know. Yesu asifiwe. Unajua Paul alihubiri injili na akaandika vitabu vingi kwa sababu ya zile challenges mingi zenye alikuwa amepitia, experience alikuwa nayo ya kutosha. Na anasema kuishi kwangu ni faida, kukufa kwangu ni faida. Sasa yeye amejifunza kukaa na maskini, amejifunza kukaa na tajiri, amejifunza kukula na watu wa kila aina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Msipomtembelea yeye ana shida. Anajua Mungu wangu anaishi. Amen. Kuna hii kitu imekuja kwa church saa hii, kutembelea. Bwana asifiwe. Mimi wako nitembelea. Mimi wako nitembelea. Yesu asifiwe. Sasa huyu pastor mmoja atembee kwa Mkunzi, atembee kwa Matange, atembee the same same day. Si Sunday itafika hapa, nimefika katikati ya kanisa, sijamaliza wote. Bwana asifiwe. Tena naanza kupanga. Nitembeleeko ule, nitembeleeko ule, kitambo nifike kwa huyo. Na unajua hiyo siku moja unatembea, wewe anakupea Coca-Cola, wewe anakupea Fanta, wewe anakupatia uji moto, wewe anakupatia chai ya maziwa, wewe anakupatia juice, wewe anakupikia ugali na nyama. Ukifika jioni tumbo inafanya. Lakini tukiwa strong in faith, Bwana asifiwe. Hata simu inatosha. Habari uko mzima? Neno la Mungu linasema hivi, linasema hivi. Hii maarifa iliongezeka kwa sababu tuongeze, tupanue mipaka yetu. Nataka tuombe Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe ya kwamba Mungu nisaidie nisimame katika imani, katika jina la Yesu. Nisitingisike katika imani, katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ee Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana unipandishe. Ee Bwana, Ee Bwana uniinue kwa imani, nisimame,